Imani yetu na sala.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 16, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 11 na Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya 24 hadi ya 30. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu aliwatolea makutano mfano akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, katika somo la Injili tunamsikia Kristo akitoa mfano unaohusiana na ufalme wa mbinguni, ambapo tunaona mpanzi aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini wakati watu wamelala, adui yake alikuja kupanda magugu katikati ya mbegu hizo njema za ngano. Baadaye ngano na magugu yaliyopandwa na adui viliota na kumea pamoja. Mpanzi anachukua uamuzi wa busara anapoulizwa na watumwa wake wakitaka kuyakusanya magugu kabla ya ngano kustawi. Ni maamuzi ya busara, kwani endapo angeruhusu magugu yakusanywe kabla ya ngano kustawi, basi huenda angekula hasara, kwani ni rahisi kung'oa magugu pamoja na ngano vikiwa bado vyote havijastawi. Na hivyo anawaambia watumwa wake wasifanye hivyo, na waruhusu vyote, ngano na magugu vyote kwa pamoja, na siku ya mavuno ndipo atakapoweza kukusanya ngano na kuipeleka ghalani, lakini magugu wakusanye na kuyachoma. Katika mfano huu Kristo anatupa jibu la maswali mengi yanayohusu uhuru wa mwanadamu na asili ya Mungu. Mungu ni wema na wema ni asili yake. Yeye ndiye aliyepanda mbegu ya wema ndani yetu, na siku zote Mungu anamwalika mwanadamu kutunza hiyo mbegu ya wema aliyoipanda ndani mwake. Na shetani ndiye anayepanda magugu au mbegu isiyo njema ndani yetu, nayo ni uovu. Hapo ndipo swali la wanafalsafa wengi linapoibuka. Je, kama Mungu asili yake ni wema, ni kwa nini anaruhusu mwanadamu aanguke dhambini? Jibu la swali hilo lipo katika mfano huu ulioelezwa katika somo la Injili. Kwani ingawa Mungu amemuumba mwanadamu kwa wema na upendo, lakini pia Mungu amempa mwanadamu huyo huyo utashi na ufahamu wa kuweza kupambanua yaliyo mema na yaliyo mabaya. Na siku zote Mungu hapendi kuona mwanadamu anaangamia katika dhambi. Lakini mwanadamu kwa kutumia vibaya utashi na ufahamu pamoja na uhuru alioachiwa na Mungu, anachagua njia ovu. Na ni mwanadamu huyo huyo anatambua adhabu ipatikanayo kwa kutenda maovu. Mungu hakuacha mwanadamu apotee, Na hivyo akamleta kwetu mwanaye mpenzi atukomboe kwa kifo na ufufuko wake. Pia Roho Mtakatifu pamoja na neno lake, vyote ili mwanadamu aweze kumfuata yeye na kuacha njia mbaya. Na endapo mwanadamu anashindwa kufuata amri za Mungu na kuelekea kutenda yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, ndipo hukumu ya Mungu inapochukua nafasi. Ni hukumu hii inayofananishwa na siku ya mavuno katika mfano tuliosikia katika somo la Injili, na waovu wanapelekwa katika moto wa milele na wema huenda katika furaha ya milele mbinguni. Hivyo ndugu zangu, mfano huu utukumbushe siku ya leo kuwa Mungu bado anatupenda na anatualika kujongea katika kiti cha maungamo mara zote tunapokosea, ili tuweze kufurahi daima naye mbinguni alipo siku ya mavuno itakapotimia. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Samuel Alphonse Kauki wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Damu yenye kuchipusha mabikira, damu kinga ya walio hatarini. Imarisha imani yetu kwa damu yako Yesu. Imarisha imani yetu kwa damu yako Yesu. Damu yako Yesu, damu yako ya thamani, imarisha imani yetu na sala zetu. Damu yako Yesu, damu yako ya